Ile uchaguzi ile ilikuwako, watu wakauawa wengi sana. Ilikuwa tu ngapi ile watu walienda Hague. Hiyo damu ilimwagika, bado iliingia kwa madhabahu. Na wale wahubiri mnajipendekeza sana kwa wanasiasa, you lose your direction. Stand with what is true. Don't favor anybody. Stand what is true. Niliona mhubiri mmoja, sijui hata ni wapi, he is not known, akisema ati wale watu wanapinga hiyo kanisa ni antichrist. Sasa surely what is that? Wewe umeitwa kwenda kukula, enda ukule tu, kuleni huku. Wengine walikuwa huko wakakula na wakatabiri, wakasema la mashika la makata la bakata, Bwana amesema. Sasa nyinyi mmeitwa tena muende mkule, mnakula alafu mnatoka hapo nje na mnapewa elfu milioni. Nilisikia sijui mnapewa 10,000 sijui ngapi, mnakula then unatoka wewe unasimama unashambulia ati wale hawata support hiyo ni antichrist. Si usome maandiko.
Do you know, unajua ngumi ni nini? Do you know? Do you know what is coffee? Unajua ni nini? Unajua ngumi ni nini? Mtu anapigwa ngumi anasirai. Unapiga ya kofi kamasi zinatoka. But I'm ready. Nikitaka kukupiga nitakupiga. Something happens. Abomination. Rubbish, takataka. I'm preaching the kingdom of God.
Sasa nikamwongelesha hivi, tunaongea tunaongea, naona ni kama amechoka, na huwa najua tu akishasinywa na kuongea kwangu, namuuliza sasa, hivyo umechoka sasa? Si wewe ndio uniletea hii shida? Ungeniacha niendelee kunyamaza, lakini kama umeletea hii shida, nipe nafasi niongee. Ikiwa mambo kama haya yanaweza kufanyika, je, roho iliyo kwenye madhabahu haya, si kuna vile ambavyo ile mbaya ndani yako inatolewa, hii nzuri inawekwa ndani yako? Lakini ninaomba wamama muwe na wivu, muamuke, toroka hiyo sufuria nyumbani, njoo tuhubiri injili ya Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Karibu pasi. Mungu abariki sana, lakini ananiambia nipunguze kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.